Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema kuwa tafiti za kisayansi zitasaidia kutambua mapema na kudhibiti aina za magonjwa ya binadamu, yale ya milipuko pamoja na magonjwa yanayosababishwa na vinasaba vya damu, yani DNA. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel wakati akizungumza na watumishi wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili pamoja na wadau wa afya katika maadhimisho ya siku ya hemofilia duniani, ambao ni ugonjwa unaosababisha damu kutokuganda kwa wakati.
Mpaka tunafikia hapa, kuna watu waliokaa na wakaandika na wakawasiliana na wakaumiza vichwa mpaka imefika mahali na sisi tuko kwenye watu ambao wanatambulika duniani na hata tumepata ufadhili huu ambao umepatikana. Ninawashukuruni sana wale walioumiza vichwa vyao, ukiwepo Dr. Wangu. Nimewasikiliza mmesema dawa hizi dozi kwa mtu mmoja ni milioni 240 kwa mwaka kwa mtu huyu mmoja. Kama dozi ni kwa mtu mmoja ni milioni 250, kwanza nachukua kama changamoto.
Ugonjwa neglected ni kwamba unakuta hata sisi watu wa huduma hatuufahamu, jamii haiufahamu, wanaougua haufahamu, na kwa sababu zote hizo ndio zinaingia hizo sababu, ushirikina, kila mtu anasema yake. Kwa hiyo tunapoadhimisha na tunapokuwa na viongozi wakuu kutoka serikalini, inasaidia sana kuelimisha jamii na kuutambua huu ugonjwa ambao sasa una tiba, kama tulivyoambiwa na mtaalamu, una tiba ingawa haiuondoi, lakini inamfanya aliye na ugonjwa aweze kuishi maisha ya kawaida.
Tuendelee na kurasa. Wakulima nchini wametakiwa kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotolewa na taasisi za kuendeleza na kukuza kilimo hapa nchini ili kupata huduma za kifedha, vifaa vya kilimo na biashara katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi binafsi inayojishughulisha na kuwawezesha wakulima, Anna Shanalingigwa. Amewataka wakulima kujitokeza kwa ajili ya kupata mikopo katika sekta ndogo za mifugo, uzalishaji wa mazao, viwanda vya usindikaji, biashara ya mazao ili kupata tija kwenye kilimo.
Kijana mmoja biashara yake ni shamba kitalu kimoja, wanafanya kilimo pale cha mboga mboga. Kwa hiyo katika kipindi chake cha miezi 12 analima mboga mboga, aidha ni nyanya ama ni pilipili hoho au matango au sweet melons. Anafanya kilimo chake ndani ya hiyo miezi 12, miezi 12. Kwa hiyo kitalu kimoja ni biashara moja kwa kijana mmoja. Ndani ya hiyo miezi 12 anakuwa tayari ameshapata uzoefu wa kuweka rekodi ya matumizi yake na kuweka rekodi ya mapato yake. Baada ya hapo tayari ana uzoefu, anaweza kwenda kuanza biashara.
Tunafurahi kwamba sisi tumekuwa ni kampuni ya nne Tanzania kupata lisensi ya kufanya shughuli hizi za leasing. Lakini tunajivuna kwamba sisi ni kampuni ya kwanza ya Kitanzania ambayo yenyewe imespecialize kwenye utoaji wa mikopo ya zana za kilimo na shughuli zinazohusiana.